Karibu kilomita 1500 kutoka mji wa Dar es Salaam ni mji wa Kasulu ambao uko mkoa wa Kigoma, kanda ya Magharibi. Sehemu hii inajulikana kwa kuwa na udongo mwekundu ambao unatuba chakula kingi. Lakini hata hivyo sio chakula cha kimwili tu, bali Mungu amejalia kuwa na chakula cha kiroho ambacho kama unavyoweza kuona katika maktaba hii vimehifadhiwa jumbe na kanda mbalimbali ambazo ni chakula cha bibiarusi wakati wa mwisho.
Deep, deep down now.
Kikweli Mungu ni wa kipekee, njia zake hazichunguziki na anafanya mambo katika namna ambayo akili zetu haziwezi kufahamu. Lakini siku zote tunatambua kwamba ni Mungu kwa jinsi ambavyo anafanya kulingana na neno lake. Kama ambavyo unaweza kuona ni kwamba hakika yeye ni Mungu ambaye anajitosheleza
To the saints out in their homes in Africa,
akitupatia sawasawa na mahitaji yetu. Kama ambavyo tunaona, ingawa huko ni mbali sana, maeneo kabisa magharibi kabisa mwa Tanzania, sehemu ambayo inajulikana kama ni sehemu iliyo nyuma kabisa, lakini hata hivyo Mungu ametoa chakula kwa watoto wake katika namna ambayo kwa kweli haiwezi kuelezeka, wakifurahia ujumbe wakati huu na kupata vyakula vyote vya kimwili na kiroho. Kama nabii anavyosema kwamba ujumbe huu utaenda kwenye kona mbalimbali za nchi na huko kabisa kwenye misitu hata misitu.
There's a mighty revelation of the coming of the Lord as the waters cover the sea.
Right here in this place. To all the believers in India, Prabhu aapko barakat de.
Right here in this place.
To all our Russian-speaking brothers and sisters,
Hivyo ukiangalia unaona vile jinsi ambavyo kanda hizi na vitabu hivi vilivyopangiliwa katika rafu hizi na kuwekewa katika lebo mbalimbali, katika namna ambayo itarahisisha watu kuweza kuja na kuchukua na kuazima na kusoma kwa ajili ya kubarikiwa, sawa sawa na vile ambavyo ilikuwa ni ono la nabii tangu enzi hizo.
There's a mighty revelation of the coming of the Lord as the waters cover the sea.
All over, He's moving.
Kama unavyoweza kuona jumbe hizi zilivyopangiliwa vizuri kabisa. Huu ni ujumbe wa dini ya Yezebeli
As the waters cover the sea.
kama ulivyohubiriwa na William Marion Branham.
Every one of you,
God richly bless you.
All over.
Huu ni ujumbe wa maelekezo ya nyakati saba za kanisa ambacho ni kitabu kweli kweli ambacho ni muhimu sana kwa bibiarusi wakati huu, vile ambavyo kina mafunzo muhimu sana ya mafundisho ya kanisa na kuelezea kwa kina kuhusu historia na masomo mbalimbali ya kanisa. Kama unavyoweza kuona hapo, nabii anasema ingawa kitabu hiki kitajihusisha na mafundisho ya uungu mbalimbali, lakini pia kinakuja kinazungumzia mafunuo mbalimbali. Unaona kama ambavyo ametoka katika kitabu cha Ufunuo kutoka kwa William Marion Branham.
Deep, deep down now.
Hizo ni kanda za CD, MP3 katika miaka mbalimbali kutoka mwaka mpaka mwaka 65 zipo zile ambazo Kuna za Kiingereza na za Kiswahili, ziko za aina mbalimbali. Lakini kama tunavyoweza kuona hapo, imelisti jumbe ambazo ziko ndani ya CD hizo.
To the saints out in their homes and
Na hizi watakatifu wale ambao najua mnafahamu kwamba tumekuwa tukitumia hizi kucheza katika redio kaseti maalum, redio maalum ambazo inaweza play CD hizi MP3, na hizo hapo ni kanda ambazo zimekuwa tangu zamani enzi hizo,
Right here the Spirit,
lakini tumezitumia tangu hizi ndizo ambazo zilikuwa tangu zamani kabla ya CD, ambazo tukizitumia mbalimbali. Na pia kuna vitabu vidogo vidogo ambavyo vyote hivi vinaweza kumsaidia mtu kuweza kuelewa baadhi ya masomo machache machache ambayo sasa kutoka kwenye ujumbe wa Nabii William Marrion Branham.
right here, all the believers in India, Prabhu,
Yote hii ni hazina ambayo ni kwa ajili ya lengo na madhumuni kuweza kuwa baraka kwa bibi harusi.
Brothers and sisters,
Natumaini ya kwamba wapendwa, barikiwa. Hiyo ni Biblia moja ya kale ambayo imekuwa inaonyesha kuwa imetumika kweli kweli, na ni chakula kwa kweli, ni chakula, ni baraka.
moving.
Na tukijua kabisa kwamba zama hizi ni zama ambazo bibi harusi anafanyika neno kweli kweli, na hivyo neno hili haliwi kwenye karatasi tu, bali linakuwa ndani ya bibi harusi. Kwa sababu katika wakati sehemu ya mwisho kabisa ujumbe huu, nabii anasema kwamba bibi harusi atakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho, na ni roho na bibi harusi wasema njoo, na yeye asikiaye aseme njoo, na yeye basi na aje, mtu yeyote atakaye na aje apate maji ya uzima bure. Kwa sababu wakati huu wa mwisho ni wakati ambapo Roho wa Mungu sasa anamiminwa na kuweza kutoa
So to each
na kutirika kama mito ya maji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwamba hili neno linafanyika sasa mtu. Hiyo sehemu inazungumzia kuhusu ahadi ya Malaki 4 kwamba Mungu atatuma mjumbe katika wakati wa mwisho ambaye atakuwa ni nabii kwa ajili ya kugeuza mioyo ya watoto ielekee baba zao na mioyo ya baba ielekee watoto, asije akaipiga dunia kwa laana. Ahadi hiyo ndiyo ambayo hasa inatimia wakati huu ambapo tunajua kabisa ya kwamba Mungu anatimiza neno lake wakati wote, siku zote Mungu anatimiza neno lake, na hata siku moja hajawahi kushindwa kutimiza sehemu ya ahadi zake.
to the French speaking
Hivyo uaminifu wake sasa hivi ni thabiti, kwa sababu ametimiza ahadi hizo. Na kama Biblia hapo inavyosema kwamba Mungu katika zamani za baba zetu alisema kwa njia nyingi katika manabii, katika sehemu nyingi na njia nyingi, na mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye huyo ni mng'ao wa utukufu wake na chapa nafsi yake, akivichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Deus abençoe a todos.
Hiyo ni Mungu ambaye alisema na sisi kwa manabii tangu zamani. Na hapo sasa katika Ufunuo wa Yohana tunaona Ufunuo 10 ikiwa ikizungumza. Ufunuo 10:7 anasema kwamba isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyohubiri watumishi wake au manabii siri yake. Mungu yule yule wa manabii akiwa bado anaweza kutimiza neno lake kupitia manabii sawa sawa na ahadi zake zisizoshindwa, kwa sababu yeye mara zote hajawahi kushindwa.
to all
Mara zote hajawahi kushindwa. Ndipo sasa tunajua ya kwamba yeye ni asiyeshindwa na neno lake haliwezi kushindwa hata siku moja. Na ndipo tunajua sasa katika sehemu ya kutimiza kwa ahadi zake, yeye ametuletea ujumbe huu wa thamani kweli kweli katika siku hizi za mwisho, kuthibitisha ya kwamba neno lake ni amini na kweli, linaweza kutegemewa. Na hiyo ndiyo maktaba ya kanisa la Kasulu. Amina. Hawa ni wapendwa wa kanisa la Kasulu katika nyumba ya ndugu Edward Ruhazwe aliyeko Kasulu, na hawa ni wapendwa ambao wako nyumbani hapo wakimsifu Mungu. Sifa na shukrani ziwe kwake aliye juu, ambaye yeye katika urahisi anachagua mahali pa rahisi kuweza kushughulika na watoto wake. Hii ndiyo sehemu ambayo hata mimi pia nilizaliwa katika mji huu.
Akafurahi. Naomba sasa wakati namaliza msikie mahali hapa. Mungu amefurahi.
Amen.
Huyu ndiye mchungaji wa kanisa la Kasulu, Mchungaji Emmanuel Herman Mlolo,
Unafanya kama yeye, unaimba kama yeye, unaishi kama yeye, lakini bado kuna
Amen.
ambaye kwa kweli amekuwa msaada
Amen.
hicho kitu ndicho nimekuwa nikiwaambia, acheni msisimko, bado kuna kazi.
kwetu wakati tukikua, na jinsi ambavyo Mungu amekuwa akimtumia kwa kweli imekuwa ni baraka sana,
Amen.
Acheni msisimko, bado kuna kazi.
nasi tunaamini Mungu amemweka kule mahali pale kwa ajili ya kazi yake.
Lakini unaweza kusema kama Mungu, ukaishi kama Mungu.
Sifa na utukufu ziwe kwake yeye ambaye siku zote
Swali linasema, je,
Amekoma.
anatoa kwa ajili ya kuwa msaada kwa mwili wa
amekoma?
Amen.
Kristo, akitoa
Amen.
Kukomaa sasa.
Amen.
vifaa vyake maalum kila mahali kulingana na vile ambavyo anapenda.
Shetani shindwa.
Waefeso 4 inasema Roho Mtakatifu ameweka wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wachungaji na wengine wainjilisti kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, hata kazi ya huduma itendeke, na hadi wote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu na kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo.
Je, amekoma? Sawa, anafanya kama mimi. Yaani baba ana wasiwasi, yaani huyo mtoto haina shida. Ukurasa 62 kwenye ujumbe wa kufanya wana wenye mamlaka. Lo, baada ya kupata taarifa sasa.
Hivyo hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu akifanya katika kuwaweka watumishi wake mahali mahali, kwa sababu anajua uhitaji wa mahali fulani na vile ambavyo huduma ile itawafaidia mahali pale.
Lo, naanzia 185. Lo, huyo ni mwanangu, huyo ni mvulana wangu. Sema, unafikiri amekomaa? Huyo ni mwanangu, huyo ni jembe langu, kama usemi wa sasa hivi.
Sifa zake, sifa na zidumu milele na milele.
Je, unafikiri amekoma? Huyo mwalimu anaulizwa na mzazi, hayo uliyomfulia.
Amen. Hebu tumsikie kwa sehemu akihubiri.
Mungu amefurahi.
Amen.
Tayari unafanya kama yeye, unaimba kama yeye, unaishi kama yeye, lakini bado kuna kipengele kingine.
Amen. Amen.
Hicho kitu ndicho nimekuwa nikiwaambia, acheni msisimko, bado kuna kazi.
Amen. Amina.
Acheni msisimko, bado kuna kazi. Lakini unaweza kusema kama Mungu, ukaishi kama Mungu. Swali linasema, je, amekoma?
Amekoma. Amen. Amen.
Twende kwenye kukomaa sasa.
Amen.
Nataka kusoma vipi?
Amen. Amen.
Shetani shindwa. Je, amekoma? Sawa, anafanya kama mimi, amekoma.
Amen.
Yaani baba ana wasiwasi, yaani huyo mtoto kama amekoma, haina shida. Ukurasa 62 kwenye huu ujumbe wa kufanya wana wenye mamlaka.
Ndio.
Lo, baada ya kupata taarifa sasa. Lo, naanzia 185. Lo, huyo ni mwana, huyo ni mvulana wangu. Vema, unafikiri amekoma? Huyo ni mwanangu, huyo ni jembe langu, kama usemi wa sasa hivi. Je, unafikiri amekoma? Huyo mwalimu anaulizwa na mzazi, hayo uliyomfulia. Amesikia sikia tu haleluya, Bwana asifiwe, au amekomaa.
Amen.
Haleluya. Ni waamini.
Kukomaa.
Ni haleluya, haleluya, tunafurahi wakati mmekomaa.
Amen.
Sikia basi katika kukomaa. Dada Hosiana, uwe makini.
Amen.
Umekomaa kwenye kukomaa. Sikia basi. Ndio. Huyu ni mwalimu.
Amen.
Roho Mtakatifu anasema ndio.
Ndio.
Amen.
Bila shaka amekomaa.
Akasema Roho Mtakatifu, nimempa majaribio.
Ehe. Amen.
Roho Mtakatifu hujaribiwa na shetani, ni mwalimu. Anakupa majaribio Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Sikia sasa, sikia Roho Mtakatifu anayokupa.
Glory. Amen. Amen.
Alafu watu wanataka kukimbia, nini imezidi? Ah, ni Roho Mtakatifu anakupa majaribio uone kama utakomaa.
Amen. Amen. Amen.
Sikia, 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 Mungu amesema, sikia, sikia kama wewe kama unafikiri Mungu anajali mtu amekufa.
Amen. Amen. Amen.
Nikiwaambia wadada, kwani hata watoto wenu wakifa kuna tatizo gani? Kama Mungu anataka kuona kama mmekomaje. Ngoja nisome hapa sasa kwenye ujumbe. Huu ujumbe ni original, sio fake.
Amina. Amen.
Ndio, bila shaka amekoma. Kasema Roho Mtakatifu, nimempa majaribio jamani, nikamjaribu hivi, nikamjaribu vile, nimemtupa chini.
Ehe. Vi. Amen. Amen.
Roho Mtakatifu anakutupa chini. Mgonjwa nimemshusha, nilimkanyaga, nikamwacha Ibilisi amfanyie lolote alilopenda.
Amen. Kanyaga. Amen. Amfanyie lolote analotaka. Amen.
Alirudi moja kwa moja tena,
Amen. Amen.
alirudi kwenye neno, alirudi kwenye neno.
Amen. Amen. Glory. Amen.
Alikuja hata hivyo, unaona, akaamka tena.
Ah.
Ameamka, lakini bado Roho Mtakatifu anataka muimarisha atoe jibu kwa Baba ambalo ni lenyewe. Nikamfanya mkewe amchukie, nikawafanya majirani zake wamchukie, nilipindua kila kitu. Hilo halikuleta tofauti yoyote.
Ali.
Kasema ajaponiua bado nitamtumaini.
Amen. You. Amen. Amen.
Sikia basi,
Ehe. Amen.
nikaiangamiza jamaa yake, nikachukua huyu, nikafanya hivi, nikafanya haya yote, nikafanya hivi vile vinginevyo.
Kiswahili akapenda
Hata hivyo alisimama imara moja kwa moja.
kila mmoja
Ajaponiua bado nitamtumainia, yeye ni wangu.
ndiye Yesu mtumishi wangu,
Amen. Amen.
yuko nyumbani